Yes, what's good everybody, na kama kawa kama dawa tupo katika Fim Online bana, karibu sana katika Fim Online na tumekuletea top 10 ya masuala mazima kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto.
Yeah.
Kuna shida sana inaendelea kati ya master hao wawili na wapo ambao wanajiuliza kwamba kwa nini Hamisa Mobetto kaweza kumshusha Wema Isaac Sepetu.
Yeah.
Sasa tumekuletea mambo 10 usiyoyajua, siri nzito.
Yeah.
Niko na mwanangu hapa Dimswati kumwelezea Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu, anaitwa the Tanzania Sweetheart.
Kabisa. Yeah. For sure.
So guys, let's get into it.
Tamu. Yes, of course, nyuma ya kamera tupo na gifted director ambaye anaitwa Mo Lunga ambaye anahakikisha kwamba mimi na mwanangu Ameli tunang'aa wakati tunakuhesabia zile countdown ambazo zinawafanya dada zetu wawili, I'm talking about Wema Sepetu na dada yetu pale Hamisa Mobetto, ni vitu gani ambavyo vinawafanya wasiwe na maelewano. So mwanangu Ameli atapita na vile vitu 10 muhimu ambavyo vinafanya hawa dada zetu mjini ambao sasa hivi ndio wale maslay queen.
Yes.
Unapozungumzia maslay queen wa town, basi wao ni namba moja.
Alright.
Mwanangu Ameli anaanza na nafasi ya 10 ambao kifupi tutaichambua. Issue nzima tunapita nayo hapa hapa Fim Online. Cha kufanya sasa hivi kusubscribe, ku like na comment ili kwanza kupata taarifa zote muhimu. Mwanangu Ameli, hebu wapatie wanetu vile vitu muhimu.
Alright. So
Yeah.
okay, alright. So tukianza na namba 10 tunaye hapa Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu, na ishu kubwa ambayo imepelekea kwamba wawili hao kutokuelewana ni kuhusu numbers za Instagram, na azona kwamba Wema alikuwa na followers milioni 11,500,000, lakini siku ya jana tumeona kwamba Hamisa Mobetto ameweza kufikisha followers milioni 11 na laki sita.
Yeah. Yeah. Yeah, for sure. Yes. Yeah. For sure mzee.
So it means kwamba numbers za Wema zimezidiwa na numbers za Hamisa Mobetto.
For sure. Mr. Mobeto.
So ndugu yangu Dimswati, katika issue ya kwanza kwamba Wema Isaac Sepetu amezidiwa numbers, I mean followers katika mtandao wa Instagram na Madam Hamisa Mobetto, unaizungumziaje?
Nyente. Yeah. Okay, kwangu mimi hapo ni pointi kubwa kutokana na nini? Kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto ataanza kupata zile deals ambazo zitakuwa zinamfanya yeye kujiingizia yale maokoto. Maana sasa hivi watu wanaenda kuweka endorsement, wanaangalia na namba zako Instagram. So kwa Wema Sepetu hii ni point ambayo inaenda kumuumiza kwenye mambo mazima ya kupata yale ubalozi wa ambassador wa biashara fulani.
Yeah.
So hii kwa Hamisa Mobetto ameenda ile wenyewe wanasema kongole.
Alright.
Kwa hiyo hiyo ni point ya kwanza kabisa ambao watazamaji wetu wanabidi kwanza wajue hii ni sababu ambayo Wema Sepetu na Mobeto sasa hivi haiwezi ikawafanya wameki wa friend.
Yes, na pia tukumbuke kwamba Wema alishawahi kuzungumza kwamba yeye ni mwanamke mkubwa Tanzania na anaongoza kwa followers wengi pale Instagram, lakini this time around tumeona kwamba Hamisa Mobetto amekuja kumpindua kuwa na followers wengi.
Yeah. Yeah. For sure. Yeah, watampindua meza.
So Tanzania Sweetheart pamoja na Hamisa Mobetto, hicho ni kigezo cha kwanza ambacho kinapelekea kwamba watu hao wawili kuwa katika mgogoro mzito kabisa.
Yeah.
So tukiingia namba 9, wote wawili kati ya Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu wametoka kimapenzi na Diamond Platnumz.
Kabisa, yeah. Yeah. Yeah.
So design kama Wema hana kitu cha kuweza kumvimbia Hamisa Mobetto kwa sababu unapomzungumzia Hamisa ni mtu ambaye kazaa na Diamond Platnumz na pia ni mtu ambaye of course mrembo mkubwa wa kimataifa.
For sure.
So hii ni issue ambayo inaangaliwa kama sababu mojawapo ya kuongeza chuki kati ya Wema Isaac Sepetu na Hamisa Mobetto kutokuelewana, kwamba Hamisa kazaa na Diamond lakini Wema hajazaa na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Yes, hiyo ni sababu ambayo pia ambayo inachangia kiukubwa kutokana na nini unajua? Yeye Hamisa Mobetto tayari amefanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz mwana mtoto, lakini kwa Wema Sepetu ilikuwa nothing, hakupata chochote. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo sisi tumemention kwa kushika nafasi ya 9 ambayo inawafanya watu wawili kuwa na misunderstanding.
Yeah. So namba 8, inasemekana kwamba wote wawili wanamiliki gari aina ya Range Rover.
Yeah.
So Wema Sepetu alinunua gari lake la Range Rover mwaka jana na pia Wema Sepetu anamiliki Range Rover.
Mipira ile, yeah. For sure, yeah.
So inaonyesha kwamba kwa properties kila mmoja anajiweza.
Yeah.
Wema Sepetu anamiliki Range Rover, lakini pia Hamisa Mobetto anamiliki Range Rover ambalo lilinunuliwa na bwana wake anaitwa Kevin Sowatsi.
Kevin, yeah, man.
So wewe unazungumziaje kwamba Hamisa Mobetto ana Range na Wema Sepetu pia naye Na Range.
Robert. Yeah. For sure. Hii inaonekana ni competition kabisa kwamba wote wana mipira, tena sio mipira tu, tunaongea ile bima. Tunavyozungumzia bima ni zile gari ambazo zina thamani na sio kila mtu anaweza kamiliki. Ni mipira ambayo ni ya maana wanamiliki watu wachache sana. Kwa hiyo haya ni mashindano mzangu, competition. Kwa hiyo mimi sikupingi, hiyo ni sababu kubwa ambazo sisi tunapita nazo, na hiyo ikiwa tumeimation. Kwa hiyo ipo hivyo ndugu yangu.
Yeah, so namba 7, wanasema kwamba wote wamefanya plastic surgery.
Yes. Yeah, man. Oh yeah. Kiukweli ni kwamba wote wamefanyiwa surgery, ila hizi surgery zina tofauti. Wema Sepetu alienda kupunguza, tunasema ule muonekano alikuwa ni muonekano fulani mvuto wa wenyewe wanasema umbo namba 8, lakini kwa Mobeto imekuwa yeye kila alichokipunguza Wema Sepetu yeye ameenda kukiongeza. Kwa hiyo imekuwa kwamba wewe usichokitaka mimi nakitaka.
Alright, yes.
Yeah man, competition kama hivyo. Kwa hiyo watu wameonekana kuna ligi moja ambayo hatujui mwisho wake ni lini ambao utaisha. Yeah.
Yes, so kwa namba 6 wanazungumza kwamba Hamisa Mobetto amekuwa ni brand ambassador wa makampuni makubwa duniani.
For sure. For sure.
Unazungumzia kama vile Belaire au sio?
Yeah.
Kampuni ambayo iko chini ya Rick Ross, na tuliona kwamba urafiki ama ile friendship kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto.
Shemeji yule.
So ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Wema na Hamisa Mobetto wapo katika ligi nzito, na wapo ambao wanaamini kwamba Hamisa Mobetto kamshusha kwa sababu nyingi, ukiangalia kwamba yupo katika makampuni mengi makubwa na amepata deals nyingi na endorsement katika makampuni makubwa ya kimataifa.
Yeah. Kabisa, yeah man.
So hii unaichukuliaje kwamba inaweza kuwa ni moja ya sababu ambazo zinapelekea kwamba Wema Sepetu kuweza kushushwa na Hamisa Mobetto?
Yeah. For sure mzee. Yeah, kwanza unapozungumzia Belaire ni kampuni kubwa sana ambayo inamwezesha yeye Hamisa Mobetto kuishi expensive life. Kwa hiyo inamfanya yeye kuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanaishi maisha mazuri. Ukiangalia kwa Wema Sepetu, zile issue ambazo anazofanya ni zile za kuuza taulo za watoto wa kike. Of course ni mojawapo ya endorsement muhimu kabisa, lakini kwa Hamisa Mobetto ambapo unaongelea Belaire unazungumzia kampuni kubwa kabisa, kwa hiyo yeah, international pale boss ni Likilozi.
International.
Kwa hiyo kwa Hamisa Mobetto bado anazidi kupata zile kongole, sisi wenyewe watoto wa Swahili tunasema. Kwa hiyo hivyo mwanangu, unyama ni mwingi, tuishi humo.
So unamaanisha kwamba Wema Sepetu akiwa anapata mikataba midogo ya ndani, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto tumeona kwamba akiwa anapata deals nyingi kubwa za kimataifa kama mkataba wake na Belaire.
Yeah. Ndio baba.
So tukiingia namba 5, tunaona kwamba Tanzania nzima ama East Africa wanafahamu kwamba mwanamke ambaye kachukua nyota ya Wema Sepetu ni Hamisa Mobetto.
For sure mzee. Yeah. For sure, for sure.
So kwa upande wako unalizungumziaje swala hili?
Yes, kwangu mimi hapa kama Dim Swat naweza nikasema kwamba ni kweli for this time Hamisa Mobetto amekuwa ni mwanamke ambaye mwenye mvuto ukikompea na Wema Sepetu. Wema Sepetu ambaye tunamzungumzia ni alikuwa mwaka 2015 huko sina leo. Tukirudi nyuma hapo kwa kipindi cha marehemu Steven Kanumba alikuwa ndio mwanamke ambaye mwenye mvuto hapa Tanzania na East Africa. So for this time ambapo tunaongea, Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye very very attraction, kwamba kila mwanaume ambaye atawishi awe na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hiyo ni big point ambayo sisi tunapita nayo na tuamini hivyo tu mzee wangu hivyo yani, yeah.
Yeah. Alright. So kwa namba 4 wanasema kwamba hivi Hamisa Mobetto ana date na watu wakubwa na matajiri.
Yeah. Yeah man.
Na ukiangalia Hamisa alikuwa na date na Rick Ross, lakini pia Majizo, lakini pia tunamjumuisha Diamond Platnumz na alizaa na Diamond na alizaa na Majizo, lakini kwa ndugu yetu Rick Ross alikuwa amedate naye tu kwa short period of time, lakini pia Wema Sepetu amekuwa na date na watu ambao sio wazi yake.
Oh yeah man. For sure, for sure.
Lakini kwa Hamisa Mobetto tumeona kwamba anadate na watu ambao wakubwa kama vile Rick Ross na Diamond Platnumz, Majizo, na hii inaonyesha kwamba Wema Sepetu ameweza kupigwa gepo zaidi na Hamisa Mobetto.
Yeah man, yeah. Yes, napo, yes.
Je, kwa upande wako unaizungumziaje hii?
Okay, hii nimekaa kama unavyoongea kwamba ni kweli kabisa for this time Wema Sepetu ninavyosema kwamba anatoka na wale watu ambao si hadhi yake ukiangalia na Hamisa Mobetto. Analol na watu ambao wanajiweza, magiant, wana pesa, wana maisha. Kwa Wema Sepetu sasa hivi ana date na Whozu. Of course ukiangalia na Whozu ni mtu ambaye ni uchumi wake wakati, lakini pia watu wanasema sio rika lake. Kwa hiyo ni pointi kubwa ambayo Mobeto anazidi kumchallenge Wema Sepetu. So ni kitu ambacho kinazidi kutupa hamasa kuangalia watu wawili wanafikia wapi. Of course nipo hivyo mzee wangu, we got you.
Okay, so kwa namba 3 pia inaonyesha kwamba wote wawili ni maadui wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto yeye aliweza kuzaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz anaitwa Dylan, lakini Diamond aliweza kumkataa mtoto huyu akisema kwamba ni mtoto wa Billnass Bilnenga, lakini walienda kufanya ile wanaita nini wanahitaji hii?
Yeah. Sure. DNA, yeah.
Nini?
DNA check.
Yes, DNA. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu ni kwamba alishawahi kumchiti mara kibao Mnyamwezi Diamond Platnumz. So hizi zinaonyesha kwamba comparison kwamba hawa ni watu wawili ambao walishawahi kudate na Diamond Platnumz, lakini pia ni maadui wa Diamond Platnumz.
Sure.
Lakini tukienda namba 2 wanasema kwamba hivi Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye mwenye mikataba mikubwa so kumshinda Wema.
Yeah. For sure. Yeah man. Hiyo for sure ipo real. Ukiangalia na Wema Sepetu yeye endorsement zake ni zipo chini sana. Angalia kwa dada yetu pale tunamzungumzia Hamisa Mobetto, yeye endorsement zake ni kubwa sana mzee wangu, yani madili yake anaopiga yeye Hamisa Mobetto ni ya mshindo, yani akiupiga ameupiga kweli, lakini kwa Wema Sepetu endorsement zake ni za loko sana. Kwa hiyo hivyo mzee wangu, hiyo hatupingani kabisa, tunaenda nayo kwa pamoja. Yeah.
Yes, so na namba 1 unasema kwamba hivi Wema Sepetu na Hamisa Mobetto wote wanaishi katika nyumba za kupanga, lakini Wema Sepetu anaishi Mbezi, lakini Hamisa Mobetto anaishi pale Masaki.
Yeah. For sure. Yeah man.
So inaonyesha kwamba bado Hamisa Mobetto ameweza kumovertake hivi Wema Sepetu.
For sure.
So kwa upande wako hiyo mwanangu, wewe unaionaje?
Kwangu mimi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa ni dhahiri kabisa hapo kwa Wema Sepetu kwamba amepigwa tagibavu KO ya nguvu kabisa na Hamisa Mobetto. Mobeto anapoishi na Wema Sepetu ni tofauti mzee wangu. Mobeto anaishi maisha fulani sehemu ambao wanaishi washua. Ukiangalia kwa Wema Sepetu kule ni kweli kwa kishua, lakini kwa miaka ya nyuma huko, miaka ya nyuma Mbezi huko ndo watu walikuwa wanatamba kinoma noma, lakini kwa Hamisa Mobetto sehemu ambao wanaishi mzee wangu ni expensive, mwenyewe unajua kushukuru, inabidi ujipange. Kwa hiyo kwangu mimi tunaenda pamoja, hatupingani kabisa, ipo hivyo.
Yeah.
Yeah man, for sure.
Alright, so tulikuwa katika countdown za Fim Online na nyuma ya kamera alikuwepo Gifted Director wanamuita Molunga, na tumekuwa powered na FMF Barber Shop ambao wao wametuwezesha get the show guys next time.
Yeah.
Na hao jamaa wanapatikana maeneo ya Mazimbulodi. Nyoa mnyo mkali na pendeza dongo, au sio bana? So guys, bye bye and see you to the next one. Ciao.